Asanteni ndugu waandishi wa habari. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, wajumbe wa kamati ya utendaji ambao tumefuatana nao kujumuika katika kituo hiki cha Salam Orphan Center, mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans, mama yetu, mama mlezi wa kituo hiki cha Salam, japo umemwambia Ali kwamba ameshachelewa, itabidi ajipange upya. Sisi kwanza tunawashukuru kwa kutupokea leo hii katika kituo hiki cha Salam Orphan Center. Kama tulivyotangulia kusema, sisi timu yetu imekuwa na utamaduni na utaratibu wa kuvitembelea vituo vyenye mahitaji maalum, sio tu vituo vya watoto yatima, lakini vituo vyote vyenye mahitaji maalum. Umekuwa ni utaratibu na utamaduni wa klabu yetu kufanya hivyo kila ambapo tumekuwa tunapokwenda kwa ajili ya shughuli zetu nje ya nchi, lakini sadaka huanza nyumbani. Tumekuwa tukifanya hivyo sana hapa Tanzania na hata Zanzibar inapotokea tumekuja mara zote, basi tumekuwa tunahakikisha tunatembelea vituo hivi kwa klabu yetu kwa kushirikiana na wadhamini wetu chini ya GSM Foundation, na tuna furaha tunapokuwa tupo katika maeneo kama haya kwa sababu inatukumbusha na sisi maisha kwa ujumla, lakini inatuonesha kwamba tuna dhima na jukumu kubwa kama klabu ya Young Africans kuhakikisha jamii inayotuzunguka nayo inaishi katika maisha na hali za kawaida, lakini kuwapa furaha watoto wetu hawa ambao wanapata changamoto mbalimbali, ili na wao waweze kuungana na jamii kwa ujumla, waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo sisi leo tumekuja hapa kuwashika mkono, lakini pia tumekuja na kitu chochote kidogo kwa ajili ya kuwapa ili na nyinyi kiwasaidie katika kuendesha kituo hiki. Tunatambua mahitaji ni mengi, huduma zinazohitajika hapa ni nyingi, na sisi kama taasisi ambayo jamii ni sehemu kubwa ya taasisi yetu, tumeamua tuwaunge mkono katika kuwapa hicho kidogo ili na watoto hao wazidi kupata furaha. Lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kuwa watoto hawa nao wanatuombea dua katika mambo yetu ambayo tunakwenda kuyafanya. Lakini vile vile kwa kuwa wewe mwenyewe umetuambia ni Hajjat ambaye umerudi tu mwaka jana, utuombee dua pia katika mchezo wetu wa leo. Tunatambua wewe umeshasema kwamba unawaambia vijana huna timu, lakini ikishinda Yanga unafurahi sana. Tunaamini utatuombea dua leo timu yako ya Yanga tuweze kutimiza malengo ambayo yametuleta hapa Zanzibar katika mashindano haya na kuhakikisha kombe hili tunalokwenda kushindania leo tunalichukua sisi Young Africans. Na mimi watoto hao wengi nimewaona, kuna kijana mmoja pale yuko wapi alikuwa ananitajia wachezaji wote na lakini ananitajia wenzake humu ambao sio Yanga. Yule pale yule bwana
Kuna washindani.
Yeye ananitajia, ananiambia yule sio mwenzetu. Kwa hiyo tunaamini tuna watoto ambao pia hii ni timu yao, basi sadaka yao ya dua tunaiamini na watoto hawa dua zao zinafika. Basi inshallah tunashukuru na tumefurahi kwamba mmetupokea na tuko tayari sasa kwa kukabidhi Ali ile sadaka ambayo tumekuja nayo, na tunaanza na dua ama kwa hiyo
Tungeanza kwanza na dua, tupate dua, baada ya dua.